Nadhani Watanzania wengi wananifahamu kwa jina, naitwa Karim Mandonga Mtukazi, na nikiwa na dada yangu hapa, na nashukuru pia nimefika katika ofisini kwetu, na hapa mimi nikiwa kama balozi wa Rhino Perfume, na japo nimekuja hapa pia na majambo yangu ambayo nimepata nafasi kukaribishwa ofisini na Watanzania wote wajue kupitia Rhino Perfume kwa Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi, amekuja hapa na jambo gani. Mandonga Mtukazi, Mwenyezi Mungu ameniwekea wakati mzuri. Kwanza nilikuwa nimepumzika muda mrefu sana, sijapata fight yoyote ambao pambano la ngumi. Sasa Mungu amenisaidia, tarehe 29 mwezi wa 12 tunafungua mwaka, wanaita usiku wa visasi. Mandonga Mtukazi nitapigana mkoani Morogoro nikiwa na bondia mmoja ambao anatokea Dar es Salaam, huyo bondia akiitwa Jitu Mawe. Sasa huyo Jitu Mawe mimi na uhakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siku ya shughuli yetu atakutana tu na adhabu yake, kwa sababu pia muda mrefu nimekaa sana msituni na nilikuwa nimejipanga sana kimazoezi. Ndio maana mjini wa Tanzania wote wajue Mandonga Mtukazi amekuja na slogan gani sasa, na Mandonga anatambulisha kitu gani. Siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 12 katika ukumbi wa Tanzanite Complex Morogoro, Karim Mandonga anakutana na Jiti Mawe. Huyo Jiti Mawe nimemtengenezea slogan mpya kwamba kila ngumi yangu, kila pambano naocheza ngumi yangu huwa inazaliwa tena. Kwa hiyo baada ya kutoka Ndoige, kutoka Peresu Peresu, kutoka Sugunyo, kutoka ile ngumi mchomoko, kutoka Ndukube, zile ngumi zote nilizitumia, wakati wake umekwisha sasa. Sasa nimekuja na slogan mpya ambayo nataka niwajulishe Watanzania wajue Mandonga kaja kivingine zaidi. Na kwa nini nimekuja kivingine? Ndio maana leo ubalozi wangu kasema haiwezekani. Mandonga, emfanye utaratibu wote, njoo ufanye interview yako na press yako iwe kwa Rhino Perfume. Na ndio maana nimekuja hapa kwa Rhino nikiwa kama balozi wa Rhino Perfume, nikiwa na sister yangu hapa. Na nimekaribishwa vizuri na wamenipokea salama na dadangu wamenikaribisha, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila hiyo ngumi nitayokuja nayo sasa inaitwa Chief Kingalu Mwanabanzi. Ni ngumi hii iliyotoka katika milima ya Uluguru. Hii ngumi ukitaka jua linawaka, ukitaka mvua inanyesha. Na hii ngumi ina asili yake kuchana milima. Yaani nimwambia huyu Jiti Mawe anatakiwa akipigwa na Mandonga awai mizimuni kwa machifu waweze kumuombea na waweze kumtambikia ili aokoe maisha yake. Lakini kama hajaweza kufika mzimuni na hajaweza kwenda kutibiwa Chief Kingalu Mwanabanzi, bwana, hii ngumi Chief Kingalu Mwanabanzi inaweza ikamwathiri kiasi kikubwa au akapoteza maisha yake. Kwa hiyo Watanzania wote wajue Mandonga tarehe 29 mwezi wa 12 bwana anaenda kupigana Morogoro. Yaani pambano hilo mimi ndo nimelikadi na pambano kubwa litakuwa la kwangu mimi Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo Watanzania wote waelewe hii ngumi Chief Kingalu Mwanabanzi itatumika Morogoro. Na hapa nilipo niko ofisini kwetu na nikiwa nawakilisha katika duka la huduma ya perfume za aina mbalimbali na vipodozi vya aina mbalimbali kwa Rhino Perfume Tabata Bima. Na washukuru wa Tanzania kwa kunisikiliza na wanashukuru wa Tanzania kwa kuniunga mkono na kuwa pamoja na sisi. Mungu awabariki waandishi wa habari, Mungu awabariki. Sina mengi ya kutamka sana, mengine nitamkaribisha dada yangu, naamini kabisa ataweza kutuelekeza jambo. Karibu sana dada.
Shukrani. Mimi kama mwakilishi wa Rhino Perfume tuna ofa kwa ajili ya msimu wa sikukuu. Maduka yetu yote Tabata Bima pamoja na Kinondoni Manyanya tunatoa ofa za sikukuu kwa perfume zetu za Rhino kwa 50%. Tunawakaribisha watu wote wa rika mbalimbali, karibuni katika maduka yetu ya Rhino Perfume. Mtapata 50% ya punguzo katika maduka yetu ya Rhino Perfume. Karibuni. Punguzo hili ni kwa ajili ya msimu wa sikukuu tu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kwenye maduka yetu.
Mandonga, kwanza hongera kwa kupata hii fight ya kufungia mwaka, lakini swali langu kubwa ni kwamba hii fight inachukua raundi ngapi?
Nashukuru sana.
Yani ni fight ya raundi ngapi?
Huyu mpinzani unaenda kupigana naye, historia yake ikoje kwenye ngumi? Umekaa muda mrefu Mandonga tujakuona.
Mara kwanza walivyomuona kwenye fight zake, Mandonga amebadilika sana, kwa sababu nimekaa sana kambini na nimetrain sana vya kutosha. Na huyu Jiti Mawe ni bondia mzuri, amecheza mapambano mengi, lakini mimi nilichomwahidi kitu kimoja, akaa akijua ngumi siku zote unapozifanyia mazoezi huwa ndo zinazidi kubadilisha kutoka experience hii kuingia sehemu nyinginewe. Kwa mimi sasa hivi naamini kabisa niko vizuri, na huyu Jiti Mawe nimeangalia rekodi yake, ila na uhakika kwamba tunakucheza pambano la raundi 8, na huyu bwana akimaliza raundi 3 za kufungia mwaka, bwana huyu mwamba mimi naamini kashinda kama akivuka raundi ya 4, kwa sababu pia nimekuja kivingine na nimejipanga. Naamini kabisa raundi ya 3 kama akitoboa, bwana mimi naamini kabisa hii Rhino Perfume tusiendelee kuitangaza. Lakini kama leo tuko hapa Rhino Perfume na anaweka naziri hii raundi 3, huyu bwana atoboi, kwa sababu mimi nimejiandaa vizuri na nimejipanga vizuri, na ndio maana nikaitangaza ngumi ya machifu. Na hii ngumi ya machifu Kingalo Mwanabanzi, hii ngumi huwa imwache mtu salama. Na wakawa wakijua Tanzania wote Mandonga kama muda mrefu hajapigana. Je, alikuwa amekaa amebweteka au alikuwa amekaa anajifanyia kazi? Kwa hiyo naamini bwana, ndugu yangu, na swali ulilouliza, pambano hili naenda kuonyesha vitu vya kigeni, anampiga huyu bondia KO mapema tu.
Mandonga, bondia ambaye unapambana naye ni mtu ambaye anatokea hapa Dar es Salaam. Kwa nini Morogoro?
Kwa sababu mapromota ndo wanaandaa sehemu za michezo. Yaani promota akishaamua kuweka pambano lake mkoa fulani, ni limeelekea mkoa huo. Kwa sababu pia wamepanga pambano hili liende mkoa wa Morogoro, na wakataka watengeneze usiku wa visasi. Usiku wa visasi ya maana mtu kila mmoja mwenye kisasi chake siku hiyo akitoe moyoni, ili tunapoingia mwakani Mungu akitusaidia, naamini kisasi kinakuwa kimeisha. Na vipaji vingi viko mkoani Morogoro, vipaji vingi viko mkoani Dar es Salaam, vipaji vingi viko mkoani Tanga na mikoa minginewe. Kwa hiyo hata Morogoro pia alipochagua promoter amefanya kitu kizuri, kwa sababu pia kuna mabondia wengi hawapati mechi za kutoka mikoani na wanakosa nafasi hizo. Kwa hiyo wanavyopeleka Morogoro, naamini changamoto zinakuwa nzuri ndani ya mkoa wa Morogoro na mabondia wengi watapata fursa. Hivyo tu.
Sawa, bondia Mandonga. Kumekuwa na changamoto nyingi sana kuhusiana na mabondia yetu Tanzania. Ukiangalia juzi kati bondia wa Tanzania ambaye alikuwa katika pambano la kimataifa Dullah Mbabe akaongea kauli ambayo sio sahihi. Mandonga ni bondia na tunamaliza huu mwaka 2023. Nyinyi kama mabondia mnafikiri kwa mwaka huu mmefikia wapi?
Unajua, kwanza ni kushukuru sana kwa swali uliloniuliza. Kwa upande wangu haijakaa vibaya, na pia nakujibu hili swali kulingana na jinsi ulivyoniuliza, na nitakueleza vile vile. Sisi mabondia unajua tuko wengi, na kama tuko wengi tuna chama cha mabondia ambao wanaita TBRC. Kwa hiyo kama kuna chama cha mabondia, naamini kuna katibu, kuna mwenyekiti, kuna rais wa chama cha michezo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wale watu wanatusimamia sisi haki zetu, ila sisi tunakosa fursa ya kutumia katika wakati wa michezo. Mchezo sio vita. Mchezo ni burudani ambayo kila mmoja anaenda kutafuta mkono wake uende kinywani ili kubadilisha maisha ya zamani, kubadilisha maisha ya kisasa. Tunachokosea wengi mabondia huwa anapojizatiti kwamba nakwenda kumpiga huyu bondia, na Watanzania wote wakajua. Sasa leo ukipigwa ukaulizwa tena, je, bwana wewe ulituambia huyu bondia unaenda kumpiga kama nilivyoahidi leo, bondia huyu raundi ya 3 amalizi, bondia yule akaja akanipiga mimi. Je, nikaulizwa hili swali, nitaweza kulijibu tena kwa siku hiyo? Kwa hiyo tunapoongea tubakize na maneno ya akiba, tusimalize yote kabisa moja kwa moja. Kitu kama hicho naamini.
Mapambano kadhaa Karim Mandonga tumekuona ukipigana ni kabla ya kuelekea kwenye main card, lakini hili linakwenda kuwa main card kati ya mapambano ambayo tukiyatazama Tanzania, ikiwa kama ni mabondia wengine wanakwenda kufungua na kutangulia kwenye michezo mingine. Hii unaliahidi nini kama wewe unakwenda kuwa kama main card ya mapambano?
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa hii na kupata nafasi hii ambayo hata mdhamini wangu pia aliniambia, Mandonga, mapambano yote yanayopita wewe ni kama ni second card, Mara nyingi huwa unachezeshwa hivyo, kwa sasa hivi ni main card wewe. Je, unawaahidi nini Watanzania au unafanya nini juu ya Watanzania? Nikaambia hivi, kabla ya Watanzania kwanza kuna nafsi yangu. Na mimi nataka nafsi yangu ifanye kitu cha kigeni kuwaridhisha Watanzania. Nafsi yangu naamini kabisa Mungu akipenda, nitachofanya nitakaribisha mwaka mpya na nitafungua mwaka kwa kisasi changu kiliokuwa moyoni. Kisasi changu kikubwa nimpige bondia raundi ya tatu, asimalize raundi. Naamini kabisa ndio kisasi changu kitakuwa kimetoka kwenye nafsi yangu, na nitakuwa nimeenda mwakani, nitakuwa nimevuka kiusalama zaidi na kiamani kubwa. Na ndio maana leo niko hapa Rhino Perfume na waandishi wa habari, na nikiwa na sistangu na nikiwa na waahidi watu wote wajue kama Mandonga amekuja katika ofisi yake ya Rhino Perfume, nikifanya leo press na waandishi wa habari wakae wakijua Mandonga Ingumi Chief Kingalu Mwanabanzi leo itangaza katika hii main card naocheza mimi, lazima niwape watu burudani na wafurahi.
Isha, maliza tu.
Karibuni, msisahau kuwa msimu huu wa sikukuu kuna ofa ya 50%. Karibuni sana mpate ofa kwa ajili ya sikukuu. Asanteni.